Na leo tunaendelea katika ilmu ya sarfa, na leo tutakwenda kutazama wadhiu ilmi sarfi, ni nani aliyeitengeneza au kuiweka katika njia zake ilmu ya sarfa. Wataalamu wanasema lam yuraf ala wajhi tahdidi, haijafahamika katika uhakika wa 100%. Manilladhi wadaa ilma sarfi, ni nani ambaye aliyoipanga katika utaratibu uliopo sasa ilmu ya sarfa. Lakini kadhalika wamata wadaahu, na haijatambulika ala wajhi tahdid, kwa maana katika uhakika wa 100% ni lini au wakati gani ilmu ya sarfa imewekwa katika utaratibu huu tunaoona hivi sasa. Baadhi yao yara anna awwala wadhi'u la, wameona ya kwamba mtu wa mwanzo aliyoiweka ilmu ya sarfa ni nani? Huwa Muadh ibn Muslim Al-Harra Al-Kufi, ni huyu bwana mkubwa anaitwa Muadh ibn Muslimi. Lakini kuna usemi mwingine unasema inna aba Uthman Al-Mazini Al-Basri, hakika huyu baba Uthman anaitwa Al-Mazini Al-Basri, huyu mtu wa Basra Iraqi pia, huwa awwalu wadhi'u la, ndio mtu wa mwanzo aliyoiweka ilmu ya sarfa katika taratibu zilizo sasa. Na imedhihirika anna ra'ya alqariba ila sawab, ya kwamba rai nyepesi au inayokaribia kupatia ni nini? Ni bwana mkubwa anaitwa Abul Aswad Ad-Duali. Yalikuwa haya ni maelekezo kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Yeye ndo akatoa maelekezo patengenezwe ilmu ya sarfa. Bwana mkubwa Abul Aswad Ad-Duali yeye akafanya kazi ya kutengeneza ilmu ya sarfa. Ni katika majambo ambayo yanatupeleka kwanza tujue aliyotunga au mtunzi wa ilmu ya sarfa ni nani. Baada ya kuyajua haya, tutakuja kutazama masadiru ilmi sarfi. Sasa ilmu ya sarfa masadiri zake ni nini? Kwa maana malengo ya ilmu hizi ni nini? Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu,
Naam.
mtanuia radhi katika siku ya leo, sauti yangu si nzuri, nasumbuliwa kidogo na kifua. Naomba dua zenu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anijalie shifa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Ndugu zangu, wakati tunaingia kutazama darsa yetu, na leo tunaendelea katika ilmu ya sarfa, na leo tutakwenda kutazama wadhi'u ilmi sarfi, kwa maana ni nani aliyeitengeneza au kuiweka katika njia zake ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzoni tuliona asarfu lughatan wa istilaha, tukaona sarfa kilugha na kiistilah. Baadaye tukaja tukaona maudhuu ilmi sarfi, maudhui ya ilmu ya sarfa. Kisha tukaja kutazama thamaratu asarfi, matunda ya ilmu ya sarfa. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tunatazama wadhi'u ilmi asarfi, kwa maana ni nani ambaye aliyeiweka katika utaratibu huu ambao tunaouona ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja, huwa tuna maneno mawili matatu tunayopeana na kuyashika maneno haya. Ndugu zangu, leo nitakupeni tanbihi. Tanbihi ambayo nataka nikupeni ni kwamba masiku kadhaa yaliyopita ulifanyika munakasha pale katika jiji la Tanga. Baada ya kufanyika munakasha, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, kwa yoyote yule ambaye ametuliza akili yake sawa sawa, atabaini kabisa amefanya kazi kubwa sana na matunda imetoa matunda makubwa sana, alhamdulillahi rabbi alalamin. Lakini katika hilo utabaini kuna baadhi ya watu ambao wamelitazama hili jambo kwa jicho la hasadi tu, sio kwa jicho jingine. Wao katika kulitazama hili jambo katika jicho la hasadi wakaanza kutuhumu vibaya kabisa. Tena mtu anasema sasa pale sijaona chochote cha maana, yaani aya zilizosomwa pale hazina maana, hadithi zilizosomwa pale hazina maana yoyote, yaani yote sio kweli bwana. Utaratibu huwa hauendi hivyo. Kuna kosa mahala umeliona, kosoa lile kosa, sio kitu kizima kiwe hakina maana. Sio kweli, sio kweli. Lakini utabaini kwamba ni kwa nini watu wanayasema haya. Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni husda, hasad. Kwa nini nisiwe mimi kawa yeye? Hicho ndio utakibaini kiko hivyo. Kitu cha pili ambacho utachokwenda kukibaini ni ule ukanda, kwa maana sisi ndio watu wenye ilmu yenyewe, wale wana nini? Hicho kitu utakibaini kiko hivyo. Na kitu cha tatu utabaini watu wanahisi kwamba tulipata hela nyingi sana, jambo ambalo si kweli kabisa. Hakuna mtu aliyopata hela pale hata 100, hakuna. Lakini watu zimewakaa, hamna kitu pale, hamna kitu. Sio kweli, kitu kipo, na mtu yoyote mwenye akili timamu akisubia, akituliza akili pale anajua sasa hapa kitu kipo.
Leo tunaona anakuja mtu anakiri, nilitupa kitabu kile kimakosa. Ni miezi mingapi alifanya matukio kama hakuja kusema maneno haya? Kwa nini aje aseme baada ya munakasha? Ujifunzi kitu eh? Ujifunzi kitu. Huyo huyo mtu anajitangazia ushindi, sio katangazwa kwamba yeye ndo kashinda, anajitangazia mwenyewe. Watu wanaona zile klipu za yeye kujitangazia, wanakurupuka na klipu zile, wanaona kweli kashinda. Kashindaje huyu mtu? Kwa mazingira gani? Kwa kule kusema sema vile ndo kashinda. Pia swala lingine la kujiuliza, hivi ni kweli kabisa kwamba Sheikh Sabasib al-Kubra alikuwa hajui katika kitabu cha bwana mkubwa Ibn Kathiri Ibn Kathiri kanukuu habari zile zinazoelezea masanamu yalianguka wakati anazaliwa bwana Mtume Muhammad, mioto ilizimika na maajabu mengi yalidhihiri. Alikuwa hajui? Hivi kwa kila kawaida unahisi alikuwa hajui? Tulitaka kwenda katika taratibu za kiilmu kama jinsi ambavyo ye mwenyewe huyo ambaye alioalikwa katika nikashi alikuwa anataka iwe nikashi ya kiilmu, lakini bahati mbaya nukta za kiilmu zikawa zinakimbiwa badala ya kuguswa zile nukta zenyewe za kiilmu. Ndio shida ilikuwa hapo. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah, mwenye akili timamu ambaye atakayevurugwa na maneno ya anayejitangazia ushindi, yani huyo atakuwa unashangaza vibaya mno eh? Masadir katika masadiri za msingi kabisa ilikuwa inatakiwa watu waanze kujua, ili mtu awe muongo, sheria inasemaje, inatakiwa vigezo vya aina ngapi ili vije vimthibitishe kwamba huyu ni, na ili asiwe muongo sheria inasemaje ili kumthibitisha huyu si. Ndipo mahala alipokuwa anakwenda al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra. Sasa huyu anaruka kama nyani, shika kule shika kule, ndio ilmu hiyo sasa. Wallahi ni hatari. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo tuwe makini jamani, kazi imefanyika ni kubwa sana. Ukimwona mtu anarudi kuja kukiri nilikosea, na naamini kabisa bwana mkubwa Barzanji, Jaafar al-Barzanji ni mwanachuoni mkubwa. Hii ni dalili kaisha kiri na kaisha kubali. Lakini kadhalika katika Barzanji kuna maneno ya Mwenyezi Mungu kaisha kiri, maana kubali. Katika kitabu cha Jaafar Barzanji kuna sifa za kweli za Bwana Mtume Muhammad, kaisha kiri na kaisha kubali. Maana yake katika lugha nyepesi ni sawa na amesema jamani, endeleeni kusoma maulidi kwa sababu mambo yako safi kabisa, wala hayana shida katika mazingira kama haya. Ndio maana halisi ya yale maneno, ukituliza akili vizuri, yamepatikana baada ya kufanyika nini? Munakasha. Miaka yote si alikuwa anasema maneno hayo na akiwaaminisha watu kabisa katika hali ya namna. Leo kimempata nini kama sio munakasha umetoa matunda yake biidhnillah. Nyinyi wenyewe sasa, mwenye akili mama aloshinda nani hapo? Aloshinda nani baina yule mtu asema kweli nilichofanya ni makosa, haikuwa sawa sawa kwa Muislamu. Maanake kumbe wakati anafanya yale matukio alikuwa sio nani kwa mujibu wake mwenyewe. Kwa Muislamu si yani haipo kabisa, ni makosa makubwa kwa haitakiwi kwa Muislamu kufanya makosa kama. Kajua wakati gani? Si baada ya nikashi ndo kajua hayo. Kwa hiyo Allah amejalia kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Maana yake ameutangazia umma ya kwamba pale katika nikashi amekiri kitabu cha Maulidi safi, hakina shida. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunaingia katika darasa hili. Tutakwenda kutazama wadhi wa ilmi sarfi, ambaye aliyeitohoa au aliyoiweka katika utaratibu huu unaona sasa ilmu ya sarfu ni nani? Wataalamu wanasema lam yu'raf ala wajhi tahdidi, haijafahamika katika uhakika wa 100%, haijafahamika katika uhakika wa 100% manilladhi wadaa ilma sarfi, ni nani ambaye aliyoipanga katika utaratibu uliopo sasa ilmu ya sarfa. Hajafahamika ni nani ambaye ameweka ilmu ya sarfa katika utaratibu wa hali ya aina yake. Tunakwenda sawa? Wa mata wadaahu, na bado vile vile haijafahamika ala wajhi tahdidi, kwa maana katika uhakika wa 100% ni muda gani ambapo imetengenezwa ilmu hiyo katika utaratibu uliopo sasa. Lakini kadhalika wa mata wadaahu, na haijatambulika ala wajhi tahdid, kwa maana katika uhakika wa 100% ni lini au wakati gani ilmu ya sarfa Imewekwa katika utaratibu huu tunaoona hivi sasa. Tunakwenda sawa? Lakini watadarabatil arau fi dhalika, na yalipambana nini maoni katika suala hilo. Al-ara kwa maana maoni yalikuwa yanatadharab, yanagongana sana maoni katika jambo hilo. Tunakwenda sawa? Fabaduhum, baadhi yao, yara anna awwala wadi'un la, wameona ya kwamba mtu wa mwanzo aliyoiweka ilmu ya sarfa ni nani? Huwa Muadh ibn Muslim al-Harra al-Kufi. Ni huyu bwana mkubwa anaitwa Muadh ibn Muslimi. Huyu Muadh ibn Muslimi inasemekana ndiyo mtu wa mwanzo aliyoitohoa ilmu ya sarfa ikawa katika taratibu ambapo tunaiona sasa ni fani maalumu inajitegemea. Ni bwana mkubwa nani? Muadh ibn Muslimi al-Harra al-Kufi. Sawa, mtu wa Kufa, Iraqi huyo. Sawa, tunakwenda sawa. Waqila, lakini kuna usemi mwingine unasema inna aba Uthman al-Mazini al-Basri, hakika huyu baba Uthman anaitwa Al-Mazini al-Basri, huyu mtu wa Basra Iraqi pia, huwa awwalu wadi'un la, ndio mtu wa mwanzo aliyoiweka ilmu ya sarfa katika taratibu zilizo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa ndio mabwana wakubwa ambao inasemekana wameandika ilmu ya sarfa kama fani inayojitegemea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayabidu, na imedhihirika, anna ra'ya alqariba ila sawab, ya kwamba rai nyepesi au inayokaribia kupatia ni nini? Anna awwala man wadaa ilma sarfi, mtu wa mwanzo katika wale ambao walioiweka ilmu ya sarfa ikawa ni ilmu au fani inayoitegemea, innama huwa Abul Aswad Duali, ni bwana mkubwa anaitwa Abul Aswad Ad-Duali. Huyu ndio bwana mkubwa ambaye yani rai zinaelekea kuwa kupatia. Kwa sababu gani? Huyu aliweka hiyo ilmu kwa nini? Wa kana dhalika bitawjihi min amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib, na alifanya bwana mkubwa Abul Aswad Ad-Duali alifanya nini? Yalikuwa haya ni maelekezo kutoka kwa amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tunakwenda sawa? Yeye ndo akatoa maelekezo patengenezwe ilmu ya sarfa. Bwana mkubwa Abul Aswad Ad-Duali yeye akafanya kazi ya kutengeneza ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Haithu inna nahwa, kiasi ambacho inafahamika ya kwamba ilmu ya nahwu alladhi wada'ahu, ambayo pia ameiweka ilmu ya nahwu Abul Aswad Ad-Duali, kana khalitan bimasaili sarfia, ilikuwa imechanganyika na masala ya kisarfa. Ya nahwu ilikuwa imechanganyika na masala ya kisarfa. Na hata ukisoma ukiangalia pia baadhi ya nahwu ziko hivyo zimechanganyika na ilmu ya sarfa ndani yake. Tunakwenda sawa? Kwa mfano ukiangalia nahwu alwadhihi hizi za thanawi utazibaini kwamba ndani yake zimechanganyika sana na ilmu ya sarfa, iko hivyo. Tunakwenda sawa? Lakini amma Muadhu ibnu Muslimi al-Harrai al-Kufi, ima bwana mkubwa huyu Muadhu ibnu Muslim al-Harra al-Kufi wal Mazini al-Basri, na huyu Mazini al-Basri, faqad kana lahuma al-fadlu fi istiqlalihi an ilmi nahwi, wao walichokifanya ni kuzitoa zile ilmu, kuzibagua, kuzitoa katika ilmu ya nahau na wao kuziweka kivyake vyake katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio ikapatikana kuna ilmu ya nahau na kuna ilmu ya sarfa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo haya ni katika majambo ambayo yanatupeleka kwanza tujue aliyotunga au mtunzi wa ilmu ya sarfa ni nani. Sawa? Baada ya kuyajua haya, tutakuja kutazama masadiru ilmi sarfi. Sasa ilmu ya sarfa masadiri zake ni nini? Kwa maana malengo yake ni nini? Malengo ya ilmu hizi ni nini?
Baada ya kutazama malengo yake ndipo tutaingia katika sarfa yenyewe yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Tukuombeni radhi, sauti yangu si nzuri na koa koa hapa na pale, kwa hiyo niwe ni radhi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.